Wa wajumbe 7 wa bodi ya wakurugenzi ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC na kumwondoa madarakani kaimu mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Vedasto Makota kutokana na kilichoelezewa na serikali NEMC kushindwa kwenda na kasi ya azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda kutokana na kuchelewesha kutoa vibali vya tathmini ya athari za mazingira kwa wawekezaji. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira na Muungano, January Makamba, akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, amesema Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limekuwa likilalamikiwa juu ya uwepo wa vitendo vya rushwa, ucheleweshwaji wa kutoa vyeti vya tathmini ya athari za mazingira kwa wenye kutaka kuanzisha viwanda na kuagiza kuanzia sasa vyeti hivyo vitolewe ndani ya siku 3.
Kwa hiyo tumebaini kwamba wapo watumishi wa NEMC ambao wapo kazini NEMC lakini wana mashirika yao au ya ndugu zao au ambayo wana mahusiano nayo. Kwa hiyo wanapoenda wawekezaji pale wanaelekezwa mahususi kabisa kwamba chukua kampuni hii ndio ikufanyia hii kazi. Hicho ni kinyume na sheria. Lakini pia tumebaini kwamba kuna lugha ambazo sio nzuri zinatolewa dhidi ya wawekezaji. Lakini pia tumebaini kwamba kuna mpango au mchezo wa baadhi ya wafanyakazi wanalundikiwa miradi mingi ya kuisimamia kwa ajili ya kuendeleza na kutekeleza maslahi yao, wakati kuna wafanyakazi hawana kabisa miradi ya kuifanya.
Mbali na kuwabadilisha vituo vya kazi wakuu wa kanda 5 za NEMC na kitengo cha sheria na cha elimu kwa umma kufanyia mabadiliko makubwa kwa kupewa wasimamizi wapya, pia Waziri Makamba ametangaza kuwasimamisha kazi watumishi 4 kwa ajili ya uchunguzi, ambapo miongoni mwake ni mwanasheria maarufu wa NEMC Manchare Heche. Kufuatia mabadiliko hayo, serikali imetangaza mabadiliko makubwa ya uanzishaji wa viwanda, ikiwemo kuwataka wawekezaji kuendelea na mchakato wa ujenzi bila kusubiri cheti cha athari ya tathmini ya mazingira, kutoa msamaha ya gharama za tathmini ya athari za mazingira kwa wawekezaji wa viwanda vidogo na vya kati vya uchakataji wa mazao ya kilimo na uvuvi.
Hapa nchini sasa, kuanzia sasa, mara baada ya mwekezaji kutoa taarifa kuhusu hitaji la ujenzi wa kiwanda, ruhusa ya kuanza ujenzi wa kiwanda itatolewa ndani ya siku 3 baada ya taarifa hiyo kutolewa. Na mchakato sasa wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira EIA itaanza ikienda sambamba na ujenzi wa kiwanda chenyewe.
Sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2014 inawataka wenye viwanda kufanya tathmini ya athari za mazingira kabla ya kuanza mradi. Lakini sasa serikali imeamua miradi hiyo kuendelea huko changamoto za kimazingira zitakazojitokeza zikiendelea kufanyia marekebisho wakati mradi unaendelea na kazi. David Ramadhan, Channel 10.